Tumekagua miradi. Moja kati ya mradi tulioukagua ni mradi mkubwa wa maji ambao utaleta maji kwenye wilaya yote ya Tarime, lakini pia wilaya ya Rorya. Mradi wa maji ambao serikali ya Rais Samia tayari imeshatoa fedha shilingi bilioni 20, na mradi huo matarajio ya serikali ukamilike mwezi Julai mwaka 2025 ili wananchi wote wa wilaya ya Tarime waweze kupata maji safi na salama. Kwa hiyo utatoa maji kwa wananchi wa wilaya yote ya Tarime, utatoa maji kwa wananchi wote wa Rorya. Na pale Tarime mjini tulikuwa tunakagua tenki lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 3. Kwa hiyo kazi ya uletaji maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Mara kupitia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho leo tulianza nacho. Tumekagua hospitali, lakini tumetoka pale kukagua shule ya sekondari inaitwa nini kanali? Nyasaricho. Shule ambayo serikali ilileta fedha shilingi bilioni 1 na halmashauri yenu ya Tarime vijijini ikaweka fedha shilingi milioni 500, na sasa shule ile imekamilika. Tayari wanafunzi 59 wamepangwa pale na wanafunzi 33 wamekwisha ripoti. Kwa hiyo wako wanafunzi wachache hawaja ripoti. Kwa hiyo tukasema tunapokagua miradi ya maendeleo, kwa sababu miradi hii ni ya wananchi, hatuwezi kuondoka hapa Tarime vijijini bila kuwaambia wananchi nini tulichokuwa tukikifanya. Lakini pia hatuwezi kutembelea miradi bila hata kusalimiana na wananchi, ili na wenyewe tuwasikie wana maoni gani, wana kero gani ambazo wangependa serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan iweze kushughulikia ili mambo yawe bam bam. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Amangana. Haya, kwa hiyo tunaelewana. Kwa hiyo nimekuja pia kuwaambia na kuwakumbusha juu ya swala la ulinzi na usalama mbalimbali, kuhakikisha wananchi wa Tarime, Tarime vijijini, Tarime mjini wanakuwa katika hali ya usalama. Na ndio maana serikali ikaanzisha kanda maalum polisi Tarime Rorya. Ndio maana serikali inasogeza huduma ya usalama karibu na wananchi. Kwa hivyo kwa hivi karibuni wilaya ya Tarime hatusikii matukio yale ambayo tulikuwa tukiyasikia miaka iliyopita. Kwa hiyo hali ya usalama imeendelea kuimarika siku hadi siku, lakini sasa nimekuja kuwakumbusha kwamba wajibu wa kuhifadhi amani na usalama bado ni wajibu pia wa wananchi wa hapa Tarime, mkiwepo nyinyi wananchi wa kata hii ya Mbogi. Kwa hiyo endeleeni kuisaidia serikali, endeleeni kushikamana na serikali yenu. Pale kunapojitokeza uhalifu wa wizi wa mifugo, toweni taarifa kwenye vyombo vya dola, toweni taarifa kwa mkuu wa wilaya ili tuweze kushughulikia, ili wale wananchi wanaoibiwa mifugo yao iweze kurejea. Lakini hivi karibuni mlikuwa mkiona pia kwenye vyombo vya habari, hatuwezi kuzungumza usalama kama bado Tarime tunaendelea na kilimo cha bangi. Serikali imefanya jitihada kubwa na imeshafanyika operesheni kubwa sana ya kukamata na kuyaondoa mashamba ya bangi, lakini bado bangi Tarime inalimwa. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha wananchi kwamba tuachane na kilimo cha bangi. Kilimo cha bangi kwa sasa hakina tija yoyote ile. Kwanza serikali iko macho, tumeshateketeza zaidi ya ekari 200 za bangi, lakini serikali itahakikisha mpaka mche wa mwisho wa bangi unavunwa na kuharibiwa. Na hivi karibuni kutakuwa na operesheni nyingine kuhakikisha kwamba tunatokomeza zao la bangi. Tunawashauri wananchi walime mazao ambayo yatawaletea tija. Sasa hivi serikali hapa tunaona watu wamelima mahindi ya kutosha, tena wengine wanapeleka wanauza huko Kenya wanapata fedha. Kwa hiyo serikali inawataka wananchi wa Tarime kujihusisha na mazao ambayo Yanakubalika kwa mujibu wa sheria, na serikali imetunga sheria kali sana. Sasa hivi ukikamatwa na gunia moja la bangi au gunia mbili au kile kiwanda cha kusokota bangi, unafungwa mpaka kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatahadharisha, na Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tutaziacha familia zetu, tutaishia kwenye magereza, tutaishia miaka 30 jela, tutaishia kifungo cha maisha, kwa sababu sheria mpya ya makosa ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi ni sheria kali kweli kweli.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.